E bana, tupo na Sekilojo Chambua ambaye yeye ni mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Young Africans, lakini bado anaonekana yupo karibu na klabu yake. Kocha Seki, heshima yako.
Salama, habari za leo bwana?
Salama kwema.
Ndio, kwema kabisa.
Bana, mkutano mkuu wa 2025, tuambie matarajio yako ni yapi, lakini pia kama legends wa klabu ya Yanga mnatamani kitu gani kifanyike ili Yanga yenu endelee kupiga hatua kwenda mbele?
Kwanza tunashukuru kupata mwaliko kama wachezaji wa zamani. Tunashukuru uongozi wa Engineer Hersi kutupa thamani hiyo. Matarajio yangu makubwa kusema kweli ni kuona mambo mengi ambayo wanayanga wanayatarajia, hasa kupata taarifa hizo za mipango ya klabu kwa mwaka huu wa 2025 26. Nikiamini kabisa kwamba malengo makubwa ni kuchukua klabu bingwa ya Afrika. Kwa sababu ukiangalia Yanga imefanya kila kitu kwa hapa nyumbani. Ni mabingwa mfululizo mara 4 hivi sasa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nadhani wanayanga wanakitarajia na ni imani yangu hata viongozi wa klabu utakuwa ni hivyo, ni kuiona Yanga ikitengeneza mikakati ya kuchukua klabu bingwa ya Afrika katika ngazi ya vilabu.
Sawa, mafanikio haya ya Yanga ni pamoja na nyie kwamba legends mmekuwa mkishirikishwa pia kwenye mipango ya timu, lakini pia kwenye kutoa ushauri na mambo kama hayo. Tuambie mnajivunia kiasi gani kama legends wa klabu ya Yanga, lakini pia ni kitu gani ambacho mnatamani vijana sasa wafanye ili waweze kufika pale ambapo nyinyi mliishia, wao waweze kwenda mbele zaidi.
Ya, matarajio ni makubwa kama nilivyosema, kwa sababu klabu ya Yanga inaongozwa na vijana. Mtu ambaye anaongoza klabu Engineer Hersi ni mtu ambaye ana maono ya mbali na matarajio yake ni kuifanya klabu ya Yanga iwe moja ya vilabu vikubwa katika bara la Afrika. Na ikiwezekana pia Mungu akijalia huko mbeleni tushiriki hata klabu bingwa ya dunia. Lakini kingine ni kwamba kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba sisi tunajisikia faraja kuona kwamba uongozi bado unatuthamini kama wachezaji wa zamani tulioitumikia klabu katika kipindi cha nyuma. Hivyo vijana hata wa sasa wanavyotuona nadhani ni kitu ambacho ni cha kuigwa, kwa sababu hata wachezaji ambao wanacheza hivi sasa wanaamini kabisa na wao wakishafikia hatua ya kustafu bado uongozi utaendelea kuwaenzi na kuwatumia kama washauri wao wakubwa kwa ajili ya maendeleo ya mpira katika klabu yetu ya Yanga.
Shukrani sana, nikutakia kila la heri.
Asante sana.